Wetu Yesu Kristo apewe sifa. Nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa ajili yangu na kwa ajili yako kwa kupata wasaa huu wa kuleta kwako somo zuri kabisa ambalo linatuhimiza kwa habari ya kuwasiliana na Mungu au kuzungumza na Mungu au kumwomba Mungu. Mathayo mlango wa 7 mstari wa 7 mpaka wa 8, neno la Mungu linasema, Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa, naye abishaye atafunguliwa. Na siku hii ya leo natamani tu kuzungumza juu ya mambo makuu matatu: ombeni, tafuteni na bisheni. Najaribu kutaka kukuonyesha umuhimu wa haya maneno jinsi yalivyotumika katika mistari hii, ili unapokuwa ukiomba au unapotarajia kuomba au unapojifunza kuomba uweze kujua msingi wa maneno haya. Na ningesema tu mistari hii miwili tuliyosoma, Mathayo 7:7-8, Yesu anatutia moyo katika kuomba bila kuchoka, kwa sababu anaposema ombeni, that means kuna wakati tunachoka kuomba. Anaposema tafuteni, kuna wakati tunachoka. Anaposema bisheni, maana yake kuna vitu vinaweza vikatuchosha vikawa ni viambaza au vizuizi. Lakini anapokuja na hili neno, Yesu anatuhimiza, anatutia moyo, anatupa nguvu ya kwamba kuomba kwenu si bure. Kuna matokeo mazuri na faida za kuomba. Na vitenzi vya Kiyunani ambavyo vimetumika katika mstari wa 8 vinaonyesha wazi kwamba tendo la kuomba, kutafuta, kubisha ni endelevu, linatakiwa kuendelea. Na hapa kwa nini linatakiwa kuendelea? Kwa sababu maombi kimsingi, kiasilia, Mungu aliachilia hiki kipawa ili tuweze kuwasiliana naye kwa lengo la kuzungumza naye, kwa lengo la kuwa uweponi mwake, kwa lengo la kutafuta uso wake, kwa lengo la kuwa na faragha naye. Kwa hiyo ina maana kwamba tunatakiwa kuendelea kuomba, kutafuta, kubisha, hata bila kuangalia vizuizi tulivyo navyo vinavyotokea kwenye maisha yetu binafsi, kwenye familia zetu, kwenye jamii zetu, kwenye imani zetu, madhehebu na dini zetu. Maana yake ni muhimu sana kuelewa ya kwamba kuomba ni tendo endelevu. Na hapa ningezungumza sasa msisitizo wa haya maneno matatu: ombeni, tafuteni, bisheni. Neno kuomba linachukua sura kabisa ya kutuonyesha ya kwamba tunatambua au tunatakiwa kutambua hitaji au tunatakiwa kuyatambua mahitaji yetu tunayoyahitaji, lakini pia tunapoyatambua tunahitajika kujenga shauku ya kuyapata. Na tunapojenga shauku, maana yake tunajenga taraji, tunajenga tarajio la kupokea. Na ili unapojenga shauku juu ya hitaji ulilonalo, ni sawa na maneno ya Waebrania 11 mstari wa kwanza anasema, basi imani ni kuwa na hakika. Maana yake tunapokuwa tunajua hitaji, tunajenga taraji, lakini pia tunakuwa na shauku, na hii shauku inatakiwa iwe imejengwa katika uhakika ambao ni imani. Lakini pia kutafuta ni neno ambalo linatuonyesha kwamba kunahitajika bidii katika kuomba, kunahitajika bidii katika kuomba. Na hii bidii inatuwezesha kuwa watii, kwa sababu tunapokuwa katika bidii ina maana kwamba kuna mambo mengine ambayo hayaji haraka, au kuna mambo ambayo hatuyapati haraka, kuna mambo ambayo yanachelewa kuja, kuna mambo ambayo hatutaki kukata tamaa haraka tunapoyatafuta, kwamba umeomba siku moja hautaki tena kuomba siku ya kesho kwa sababu ulitamani tu ungeomba mara moja litimia. Lakini hapa anaposema kutafuta, maana yake ni kwamba tunahitaji kuwa na bidii Na utii, kwa sababu Mungu tunaweza tukatafuta na Mungu asitujibu kama tulivyotafuta, na Mungu asituonyeshe, na Mungu asitudhihirishie tunachokitafuta. Kwa hiyo tunahitaji kuwa watii pia. Tunahitaji kuwa watii kwenye nini? Kwenye mapenzi ya Mungu. Kwa sababu unapotafuta kitu na hujakiona, usikasirike. Unatafuta kitu na hujapata, usihuzunike. Zaidi unahitajika kusimama kwenye mapenzi ya Mungu kama vile ambavyo alitufundisha Yesu kwenye Luka mlango wa 11 mstari ule wa 2, anapotueleza kufundisha habari ya sala ya Bwana, anasema mapenzi yako yatimizwe. Lakini jambo la tatu, kubisha kunaonyesha kiu yetu ya kutaka kumjua Mungu, kiu yetu ya kutaka kumwona Mungu, na kiu yetu ya kutaka kumwendea Mungu. Kwamba maombi yasiwe kwa sababu tuna shida, lakini iwe ni kiu yetu, hitaji letu. Maana unaposema kiu, maana yake ni jambo la muhimu kwako, liwe ni sehemu ya maisha yako ya kutaka kumjua, ya kutaka kumwona, ya kutaka kumwendea Mungu katika kila jambo ambalo tunahitaji katika maisha yetu. Kwa hiyo hapa nataka kutuambia maombi yasiwe kwa sababu ya msimu fulani, kwa sababu ya msukumo fulani, lakini maombi yawe ni sehemu ya maisha, yawe hitaji letu la msingi. Na ndio maana anasema kubisha, jambo ambalo ni muhimu, kutafuta kwanza ufalme wa Mungu, na hayo yote tazidishiwa. Hili ni jambo muhimu sana. Mara nyingi tunatafuta yale yanayozidishwa kwanza kuliko kutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Biblia inatuambia katika Mathayo 6:33, anasema tutafute ufalme wa Mungu kwanza, na hayo mengine, afya utazidishiwa, biashara utazidishiwa, mtaji Mungu atafanya. Yawezekana ni elimu, Mungu atafungua milango. Yawezekana ni kazi, Mungu atafungua milango. Lakini kitu cha kwanza tunapoomba, kutafuta na kubisha, ni moja ya kwamba Mungu au Yesu anataka tutafute ufalme wake kwanza. Lakini jambo lingine anataka kutambua, tutambue wema wake na upendo wake kwetu. Upendo ule wa ubaba, upendo ule wa utunzwaji, upendo wa mchungaji kwa kondoo, upendo wa kiongozi bora kwa watu na wafuasi wake. Anatamani tutambue hilo ya kwamba kama Mungu anaweza kutupa au kama Mungu alituumba na anajua mahitaji yetu, tuwe na uhakika kabisa kwamba anao upendo na wema juu ya maisha yetu. Haijalishi tumepata tulichokuwa tunaomba au hatujapata, lakini kitu kikubwa ni kwamba tunautambua wema wake katika maisha yetu, ili tuweze kuwa na nguvu ya kuwashuhudia wengine na kuambia ya kwamba Mungu ni Mungu, hata katika mkwamo ni Mungu, hata kwenye matope ni Mungu, hata kwenye shida ni Mungu, kwenye raha ni Mungu, kwenye kicheko ni Mungu, ili tuweze kujua hakika kwamba Mungu si Mungu wa mazuri tu, lakini ni Mungu ambaye pia anajidhihirisha wakati wa magumu. Lakini pia tuendelee kuomba kwa imani, ni muhimu sana. Biblia inatuambia katika Yakobo mlango wa 5:15, anasema kwafaa sana, kwafaa sana mtu akiomba kwa imani. Kuomba kwa mtu kuambatane na imani. Kuomba kwake kusiwe tu maneno, kuomba kwake kusiwe tu kelele, kuomba kwake kusiwe tu kujua mistari ya Biblia. Kuomba kwake kuwe ni kwa imani. Lakini jambo la mwisho ni kuomba kwa kulitumia neno la Mungu. Yeremia mlango ule wa kwanza mstari wa 12, Biblia inatuambia Mungu analiangalia neno lake ili aweze kulitimiza. Kwa maana nyingine, tunapoomba nje ya neno la Mungu, tunamzuia Mungu asilitimize neno lake, ahadi yake aliyoahidi kufanya. Na kwa hiyo katika siku hii, katika kipengele hiki, na kutia moyo wewe ambaye umekuwa ukiomba, kuomba kwetu si bure, kuomba kwetu kuna faida. Lakini nikukumbushe ya kwamba kuomba hakuondoi nafasi ya sisi kufanya kazi kwa bidii.
Kazi zetu za mikono, kazi za akili. Kuomba kwetu hakuondoi kabisa kuwajibika kwa ajili ya kutunza familia zetu. Kuomba kwetu hakuondoi kabisa kuwajibika kutunza ndoa zetu. Kuomba kwetu, bidii ya kuomba kwetu haiondoi kuwatii wakubwa zetu, ndugu zetu, familia zetu. Kuomba kwetu kuendelee kutufanya kuwa wanyenyekevu mbele za Mungu na kuendelea kuona uso wake. Mungu azidi kukubariki, nami ninakutakia wakati mwema katika kujifunza kwako. Na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi akubariki na kulinda, kuangazie nuru za uso wake na akufadhili daima, akuinulie uso wake mwenye kung'aa na akupe amani. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na ibarikiwe siku yako. Amen.
Ikiwa umebarikiwa na kipindi hiki na ungependa kuendelea kupokea taarifa ya vipindi vingine vijavyo, basi usiache kusubscribe channel hii ya Voice of Hope. Mungu azidi kukubariki na nikutakie wakati mwema.